Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Mtoto huyu ametuacha mapema, amekwenda kwa Muumba wake. Sasa yuko mbinguni akifurahi na ndugu zetu waliotangulia huko. Tumzike kwa heshima inayostahili, naye atuombee kwa Mungu tupate kutulia. Amina. Tuombe. Ee Bwana, tunamkabidhi kwa unyenyekevu huyu mtoto uliyempenda sana. Umempokea kwako mbinguni. Huko hakuna uchungu wala taabu yoyote, bali amani na furaha pamoja na mwanao na Roho Mtakatifu daima na milele. Tutaitikia tumaini letu ni kwa Bwana.
Tumaini letu ni kwa Bwana.
Heri waliokamili njiani mwao, wakitembea katika sheria ya Bwana.
Tumaini letu ni kwa Bwana.
Heri wanaoshika mafundisho yake, wanaomtafuta kwa moyo wote.
Tumaini letu ni kwa Bwana.
Kijana atatukuzaje njia yake iwe safi? Kwa kushika neno lako.
Tumaini letu ni kwa Bwana.
Wao wasiotenda uovu watakwenda katika njia za Bwana.
Tumaini letu ni kwa Bwana.
Mimi nitashangilia hata milele, nitamwimbia sifa Mungu.
Tumaini letu ni kwa Bwana.
Imani yetu yatuambia kuwa Mungu amekamilisha uzima wa mtoto huyu aliyekwisha kuingia mbinguni. Katika tumaini hilo tusali. Bwana wetu Yesu Kristo, uliyekubali kuzaliwa kama mtoto mchanga, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana wetu Yesu Kristo, uliyewapenda sana watoto, uliwaita waje kwako, ukawabariki. Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana wetu Yesu Kristo, uliyewaahidi mbinguni wote wawapokeao ufalme wa Mungu kama watoto, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Tuombe. Ee Bwana, usikilize sala zetu. Tunaomba mtoto huyu aliyetakaswa kwa maji ya ubatizo, umemshirikisha uzima wa mbinguni. Tunakuomba umfariji kwa wema watumishi hao waliopata msiba. Tujalie sisi pia tushiriki siku moja pamoja nawe furaha za milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Bwana awe nanyi. Tuombe. Ee Mungu, unajua jinsi gani mioyo yetu inavyosongwa na uchungu kwa kifo cha mtoto huyu. Tunakulilia mtoto huyu aliyefariki dunia kwa maombezi yako. Tunaamini kwamba amekwisha pata makao ya milele mbinguni. Utujalie nasi siku moja tushiriki naye uzima wa milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele. Bwana amempokea katika raha ya milele. Tumshukuru Mungu. Tukae kwa ajili ya kusikia wasifu wa mtoto huyu.
Tumsifu Yesu Kristo. Ufuatao ni wasifu wa marehemu BenithaGervas Mkili. BenithaGervas Mkili alizaliwa tarehe 26 mwezi wa 4 2010 katika hospitali ya Masana Dar es Salaam kwa wazazi Deodata Nyika na Gervas Mkili. Maisha yake ya kiroho. Benitha alibatizwa tarehe 26 mwezi wa 12 2010 na kupata komunio ya kwanza mwaka 2021 kwenye kanisa la Mtakatifu Cecilia parokia ya Kinzudi. Wiki mbili kabla ya ajali iliyopelekea kupoteza maisha, Benitha alipata sakramenti ya kipaimara katika kanisa Katoliki la Mtakatifu Cecilia Kinzudi. Aidha, tunamshukuru Mungu kwamba siku chache kabla mauti kumkuta mtoto wetu Benitha alipata sakramenti ya mpako wa wagonjwa. Elimu. Benitha alianza elimu yake katika shule ya msingi Atlas Madale mwaka 2017 na mpaka wa mauti unamfika alikuwa mwanafunzi wa darasa la 6 katika shule ya msingi Kilimani iliyoko Mbezi Juu. Kuugua na kifo. Mnamo tarehe 30 mwezi wa 12 2022, Benitha alitoka na wazazi pamoja na wadogo zake kwenda kwenye eneo la michezo ya watoto lijulikanalo kama Mwika Annex lililopo Kimara Temboni. Kwa bahati mbaya, katika mazingira yasiyofahamika bado hakuonekana na baadaye kuokolewa ndani ya bwawa la kuogelea akiwa hajitambui. Hatua za kuokoa uhai wake ikiwemo huduma ya kwanza zilifanyika pale pale kwenye eneo la tukio na baadaye kukimbizwa hospitali ya Bochi Kimara. Usiku wa siku hiyo hiyo Benitha alihamishwa hospitali ya Aga Khan kwa matibabu zaidi. Licha ya jitihada kubwa za madaktari na wauguzi hospitali ya Aga Khan, ilimpendeza Mungu kwamba Benitha alale usingizi wa mauti tarehe 17 mwezi wa kwanza 2023 mnamo saa 7 mchana akiwa amepambania maisha yake ya ICU kwa siku 18. Shukrani. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa maisha aliyompa mtoto wetu Benitha hapa duniani. Aidha, tunashukuru sana madaktari wa hospitali za Bochi na Aga Khan kwa kujitoa kwa kujaribu kwa juhudi kubwa kuokoa maisha ya Benitha. Tunawashukuru pia ndugu, jamaa na marafiki kwa maombi, michango ya namna mbalimbali na hata kutenga muda na kuwa pamoja nasi wakati wote wa kuuguza na hata sasa wakati wa msiba. Tunawashukuru sana wafanyakazi wa Ubalozi wa Uingereza Dar es Salaam na kwa namna ya pekee serikali ya Uingereza kwa michango yao ya hali zote hasa katika kujaribu kuokoa maisha ya Benitha. Kwa uzito ule ule, familia inashukuru sana taasisi na wafanyakazi wa mamlaka ya usimamizi wa bima Tanzania TIRA kwa michango yao wakati wa kumuuguza na hata sasa kwenye msiba binti yetu mpendwa Benitha. Sisi hatuna cha kuwalipa, bali Bwana akatende kwenu kadri mpendezavyo. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Amina.
Tusimame tuombe. Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunasadiki kwamba mwanao alikufa na kufufuka. Tunakuomba umjalie kwa wema wako huyu mtumishi wetu, ndugu yetu aliyelala katika Kristo, apate furaha ya kufufuka kwa njia yake. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, Anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike. Ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu. Nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili kumlaki Bwana hewani. Na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno haya. Neno la Bwana.
Mtakatifu ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 11 aya ya 25 mpaka 30. Yesu alipaza sauti akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyopendeza mbele zako. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna mjuaye mwana ila Baba, wala hakuna mjuaye Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Neno la Bwana. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Poleni sana baba na mama, bibi, mjomba na waombelezaji wote. Ndugu zangu wapendwa, tumekusanyika hapa mchana huu kwa ajili ya kumwombea binti yetu, kwa ajili ya kumwombea rafiki yetu, kwa ajili ya kumwombea BenithaMkili ambaye kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu amemuita kwake kutoka katika dunia hii. Kama ilivyo kawaida yetu sisi binadamu na huruka yetu, si rahisi hivyo kupokea msiba, na hasa msiba wa mtoto mdogo wa miaka 12. Katika desturi zetu za Kiafrika, katika umri huo ni binti ambaye mama anamtegemea, baba anamtegemea, kwamba hata ukiondoka nyumbani ana uwezo wa kutunza nyumba, ana uwezo wa kukaa na nyumba. Lakini katika hali hiyo, katika mawazo hayo, Mwenyezi Mungu naye anasema, namchukua huyu ambaye mnamtegemea, namchukua huyu ambaye mna matarajio naye, kwa sababu nina haja naye. Tumesikia katika somo la kwanza toka waraka wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike, Paulo anawaeleza Wathesalonike kwamba hatutaki msijue habari za waliolala, kwa sababu msipojua mtahuzunika. Paulo anawaeleza Wathesalonike juu ya kifo, pamoja na kwamba ni fumbo ambalo sisi binadamu tumefumbiwa, kwa sababu hakuna anayejua siku wala saa, hakuna anayejua atakufa kifo cha mtindo gani. Lakini Paulo anajaribu kuwaeleza nini maana ya kifo, na anawaeleza nini maana ya kifo akilinganisha na fumbo la ukombozi la Bwana wetu Yesu Kristo. Kama Kristo ambaye ni Mungu aliteswa, akafa, akatundikwa msalabani, na anapokufa anazikwa, baada ya siku tatu anafufuka. Paulo anawaeleza Wathesalonike, Kama huyu ambaye tunamwamini Kristo aliye mkombozi na mwana wa Mungu alifufuka, sisi nasi tuna matumaini, kwa sababu kwa kuanguka kwa mmoja Adamu, sote tuliingia katika dhambi ya asili. Lakini kwa kuinuka Adamu wa pili Kristo, sote tumeokolewa. Kwa hivyo hatuna wasiwasi kwamba huyu binti yetu, huyu mtoto wetu, huyu dada yetu, huyu mdogo wetu aliyelala usingizi wa amani, ipo siku atafufuka. Kristo atamfufua katika wafu. Na sisi wakati ukitimia tutaonana naye uso kwa uso huko mbinguni. Ni kweli kwa hali ya kibinadamu inatia uchungu. Wale wenye watoto wanafahamu, umemlea mtoto tangu tumboni, umejifungua salama, unamshukuru Mwenyezi Mungu. Kile kipindi cha mwanzo cha malezi tangu mwezi mmoja mpaka miezi 6 walau, tunafahamu ugumu ukoje. Mwenyezi Mungu anampitisha katika hatari zote, na wakati mwingine unapiga magoti kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa huyu mtoto mdogo, namna alivyoepuka kuumia katika mazingira mbalimbali. Umemlea mwaka mmoja umepita, miwili, mitatu, mitano, na sasa na miaka 13. Familia tuna mategemeo. Katika matarajio yetu, katika mategemeo yetu, Mwenyezi Mungu anamchukua kati yetu. Sisi ambao tuko hai tunapewa fundisho kutoka kwenye maandiko matakatifu. Mathayo anasema anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mambo haya aliwaficha wenye hekima na akili, akawafunulia watoto wachanga. Tukumbuke watoto hawana hila katika mioyo yao, katika nafsi zao. Siku zote wanaeleza ukweli, siku zote ni wawazi. Mwenyezi Mungu anapowaficha hekima na ukweli hawa wenye hekima na akili, anawafunulia hawa ambao ni wanyenyekevu, ni wapole, hawana hila ndani yao. Tumesikia wasifu wa marehemu kwamba siku chache kabla alipokea sakramenti ya kipaimara ambao ni ukamilisho wa Ukristo wake baada ya sakramenti ya ubatizo. Anampokea Roho Mtakatifu kwa kutiwa nguvu kwa mapaji 7 kama ukamilisho wa Ukristo aliyouanzisha wakati wa ubatizo. Amekufa akiwa Mkristo kamili. Lakini zaidi sana, pamoja na sakramenti hiyo ya kipaimara, katika hatari ya afya yake na imani aliyokuwa nayo na imani ya wazazi, alipewa masurufu, alipewa sakramenti ya mpako mtakatifu wa wagonjwa, sakramenti ambayo tunaamini imemsindikiza, inamsindikiza na imemsindikiza kumfikia yule ambaye alimuumba, yule aliyemuita katika dunia hii. Hatuna budi kutafakari sisi tulio hai, sisi ambao tuko safarini, na bahati mbaya safari yetu kila mmoja ukimuuliza hajui anashuka kituo gani. Tumepanda basi moja na kila mmoja hajui anashuka kituo gani. Kinachotupasa ni kujiandaa. Tujiandae muda wote kwa sababu hatujui tutashuka, wewe utashuka kituo gani, mimi nitashuka kituo gani. Sasa kama tumejiandaa ipasavyo, itakapofika unaambiwa wewe kituo chako ni hiki, uwe tayari kushuka kwa sababu umejiandaa. Mimi na wewe tumewekewa fumbo la kifo. Hakuna anayejua siku wala saa wala ni kifo gani atakachokufa. Kama Benitha angekuwa amejua fumbo la kifo, pengine siku ile angeweza kusema mama, mimi huko siendi. Lakini kwa sababu ni fumbo na kifo kinatokea katika maisha yetu ya kawaida ya binadamu, katika shughuli zetu za kawaida, hatuna budi kumwambia Mungu asante kwa yote uliotujalia. Asante kwa maisha ya Benitha. Asante kwa zawadi ya mtoto huyu ambaye umetujalia katika familia kwa miaka 13. Imekupendeza, umemchukua kati yetu. Kazi yetu sisi ni kumwombea. Katika imani yetu sisi wa Kristo, kwa mazingira ambayo binti yetu ameondoka, hatuna wasiwasi kwamba yuko mbinguni. Huyu anakuwa mwombezi wa familia, anakuwa mwombezi wa wazazi wake, kwa sababu mazingira aliyoondoka, hali aliyoondoka haitutii wasiwasi kwamba yuko mbinguni, anashiriki utukufu pamoja na malaika ambao tangu kuumbwa kwa ulimwengu Benitha aliwekewa na Mwenyezi Mungu kushiriki huo utukufu katika umri huo mdogo. Ilimpendeza akae hapa duniani kwa miaka hiyo aliyokaa, aliyoishi hapa duniani, amchukue arudi kwake mbinguni ili aweze kushiriki utukufu ambao Mwenyezi Mungu alimwandalia. Na kama kwa hali ya kibinadamu pengine bado kuna madoa, basi sadaka hii ya misa takatifu tunayoadhimisha hapa kwa sala na maombi, Mwenyezi Mungu amstahilishe kushiriki utukufu ambao alimwekea tangu kuzaliwa kwake. Swali la kujiuliza, mtoto huyu ameondoka duniani akiwa na miaka 13, bado anahitajika na familia, marafiki zake walimuhitaji, walimu pia walimuhitaji, lakini ameondoka. Mimi na wewe tujiulize, tumempa nini Mwenyezi Mungu? Tulimwambia nini Mwenyezi Mungu? Tumemtendea nini Mwenyezi Mungu ambacho kimetufanya mimi na wewe hata leo tuwe hai katika kila moja na umri wake? Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa wema, ukarimu anaotujalia katika maisha yetu. Wazazi wa Benitha, ni huzuni iliyo kuu kwa kumpoteza binti ambaye mlimtegemea, binti ambaye tulimtegemea. Lakini tutambue hii ni zawadi tuliyopewa toka kwa Mwenyezi Mungu. Hatukustahili kupewa zawadi hiyo. Ni neema tu ya Mwenyezi Mungu ilishuka katika familia. Yule aliyeleta ile neema, aliyetoa ile neema, leo amesema naichukua neema niliyowapa, naichukua zawadi niliyowapa kwa sababu nina kazi nayo, nilikuwa na malengo nayo. Mwenyezi Mungu amemwita kwake binti huyu katika umri huu mdogo ambaye tulimtegemea katika familia. Alikuwa na malengo, alikuwa na mipango katika maisha, lakini Mwenyezi Mungu amemwita kwake. Sisi jukumu letu ni kumwombea, kumwombea ili Mwenyezi Mungu Aweze kumstarehesha katika utukufu wake huko mbinguni. Basi Mkili, umelala usingizi wa amani, umepumzika katika amani. Kama Mwenyezi Mungu angekupa nguvu, uwezo wa kuamka hata kwa dakika moja, uangalie wazazi wako, uangalie waombolezaji waliopo, pengine ungemuomba Mwenyezi Mungu akupe zawadi ya uhai hata kwa dakika mbili. Lakini sasa umepumzika kwa amani, umelala usingizi wa amani. Nenda binti yetu, nenda Benitha, pumzika kwa amani, na Mwenyezi Mungu akustareheshe katika makao yake ya milele huko mbinguni. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe e Bwana, astarehe kwa amani. Tumsifu Yesu Kristo.
Tusimame kwa ajili ya sala za waamini. Tumuombe huyu ndugu yetu kwa Bwana wetu Yesu Kristo aliyesema, mimi ndimi ufufuo na uzima. Twakuomba umweke miongoni mwa watakatifu na wateule wako huyu mtoto wetu aliyesafishwa kwa maji ya ubatizo na kupakwa matakatifu, e Bwana.
Twakuomba umpokee mbinguni huyu binti yetu aliyekula karamu ya mwili na damu yako, e Bwana. Tusali kwa ajili ya wale wote wanaoteswa, ili wasifikiri hata mara moja kwamba wameachwa na Mungu, e Bwana. Tusali kwa ajili ya ndugu zetu marehemu, ili Mwenyezi Mungu apende kuwapokea katika ufalme wa mbinguni, e Bwana.
E Mungu muumba wetu na mkombozi wa waamini wote, uzijaze roho za marehemu maondoleo ya dhambi zao zote. Kwa maombezi yetu wapate msamaha waliotumaini daima. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tukae muda wa matoleo.
Yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, tunaomba uwe karibu na mtumishi wako Benitha, ambaye katika siku ya mazishi yake tunakutolea dhabihu ya upatanisho. Na kama alikuwa na madoa ya dhambi au alichafuliwa na makosa ya kibinadamu, umsamehe kwa wema wako na kuyafuta kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye ndiye wokovu wa ulimwengu, uzima wa wanadamu na ufufuko wa wafu. Kwa njia yake majeshi ya malaika husujudia adhama yako, wakifurahi daima na milele mbele ya uso wako. Tunakusihi utujalie tujiunge nao kwa wimbo wa sifa, tukishiriki kusema kwa shangwe.
Takatifu, takatifu, Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako mkuu. Takatifu, takatifu, Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako mkuu. Hosana juu mbinguni, Hosana juu mbinguni, Hosana juu mbinguni, Hosana juu mbinguni. Barikiwa mwenye kuja kwa jina la Bwana Mungu, kwa jina lake Bwana Mungu, kwa jina la Bwana Mungu. Hosana juu mbinguni, Hosana juu mbinguni, Hosana juu mbinguni, Hosana juu mbinguni.
E Bwana, kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote.
Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Yuda Tadeusi Ruwaichi, maaskofu wasaidizi Heli Mchamungu na Stefano Msomba na wakilelo wote. Umkumbuke mtumishi wako BenithaGervas Mkili uliyemwita kwako kutoka dunia hii. Ujalie ili yeye aliyeshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo ashiriki pia ufufuko wake. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusali: Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama ilivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Peane amani. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama ondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioitwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona. Sasa ni muda wa kupokea sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Hii ni kwa ajili ya Wakristo wa Katoliki waliojiandaa. Karibuni kwa meza ya Bwana.
Sala ya kushukuru. Sala ya kushukuru. Yesu wangu, mwili wangu mzima, sitaki jambo jingine ila la kupenda na kutumikia Sala ya Mtakatifu Inyasi.
siku zote. Roho ya Kristo nitakase, mwili wa Kristo niokoe, damu ya Kristo nifurahishe, maji ya ubavu wake Kristo yanioshe, mateso ya Kristo nguvu yanizidishie. Ee Yesu mwema, unisikilize, katika madonda yako unifiche, usikubali nitengwe nawe, na adui mwovu nikinge. Saa ya kufa kwangu niite, uniamuru kwako nije, na watakatifu wako nikutukuze milele na milele. Amina.
Tazama, tunatazamia Mwokozi Bwana wetu Yesu Kristo atakayeubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu. Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, tunakuomba umjalie mtumishi wako Benitha ambaye amefariki dunia hii atakaswe na dhabihu hii ya kuondolewa dhambi zake, apate furaha ya milele ya ufufuko kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Mungu Mwenyezi awabariki, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumtukuze Bwana.
Tuelekee kwenye magari. Tuingie kwenye magari.
Basi kwaya, tuelekee kwenye magari yako hapo kwa chini.
Baba na mama, naomba wanaohusika, tunaomba ashada asogee, asi shada la wazazi. Wakati huo liandaliwe shada kwa ambalo ni la lawekwa na bibi zake Benitha.
Benitha, kwa heri na upamba mara ya mwisho mwanangu.
Wazazi, bibi zake wote
Sasa tungekuwa tunafanya hivi, tukishaweka tunaweka kitaratibu. Huko huko. Tunafanya hivi, wakishaweka tunasogeza.
basi
Sogeza hivi.
wasaidie hapo.
Ngoja kwanza bibi. Ngoja bibi.
Ilaze chini.
Babu zake Benitha, babu zake waliopo, babu wapatie shada la maua,
Asaidie mmoja hapo kuyatoa yakiwekwa. Kiwekwa yatoa.
Yanakaa tu
tuwapatie mababu.
waje huko.
Shaweka unatoa.
Asante. Kaka na wadogo zake Benitha,
Wapige na picha eh? Yako simu imejaa, ngoja ugusie na stili hapo hapo.
kaka na wadogo zake
Simu yake boya boya hii simu.
Nao au mweke kwa mbele kabisa.
wasaidie. Asante,
Hawajashika. Sawa, nyie mloshika. Yes. Hapo sawa.
asante. Baba wadogo wapatie, wakati huo mama wadogo wasogee.
Sogeza hayo, sogeza huko.
Baba wadogo, wakati huo mama wadogo wakisogea pia.
Tuweke.
Asante mama wadogo, wajomba,
Kisha
wajomba. Wakati huo tuna wakati huo balozi wa Uingereza hapa nchini, wajomba, asante. Mheshimiwa balozi,
Yote ukialete. Yote.
Sogeze mbele. Mbele tu. Space zile kule zipo nyingi. Yes. Hapo brother pita haraka.
muongoze Mheshimiwa balozi.
Yes.
Ah, ameblock.
Asante Mheshimiwa balozi.
Kwaya ya Mtakatifu Kizito. Wakati huo jumuiya ya Mtakatifu Maria Faustina wanajiandaa. Makuburi, kwaya ya Mtakatifu Kizito Makuburi, karibuni.
Sogea tena.
Jumuiya ya Mtakatifu Maria Faustina. Wakati huo ofisi ya Tira wajiandae. Tira, hawa ni jumuiya, tunashukuru. Tira, karibuni. Wakati huo wahitimu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka 2009. Tira, karibuni. Wahitimu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam 2009. Wanafunzi na shule ya Kilimani kwa ujumla, karibuni. Kilimani Schools, Kilimani Schools, wanafunzi wenzake na Benitha.
Ngoja hapo hapo. Ngoja, ngoja, ngoja. Wengine wapite hivi. Unasikia? Unasikia? Hey, ngoja.
Wengine wapite huko.
Wengine wapite hivi. Piteni, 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 wengine wapite.
Basi msogee kwa ajili ya picha.
Ngoja.
Wale kule, wale waje hivi.
Kwani walimu na wanafunzi Kilimani Schools. Strategies Insurance.
Sawa, sawa. Asanteni.
Wakati huo majirani Kinzudi Group,